Naam, waligani mfaji wetu wa Fetty Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa mujarab, tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana infotainment, if info tofauti tofauti kutoka huku na kule, basi moja kwa moja unakwenda kuzipata kwetu. Nisingependa kuendelea mbele wakati nyuma sijamaliza, basi wacha nikukumbushe kusubscribe, kuturn on notification and make sure basi una watu wako wawili kama sio watatu ambao wewe ndio reason ya wao kujua Fetty Media, yani watumie link wapate kujua kuview what is going on this side here. We out here. Eh bana, siku ya leo niko na big news, niko na big news kumhusu msanii wetu pendwa kabisa, msanii wetu ambaye anazidi kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania, bendera yetu ya taifa. Msanii ambaye anazidi kuiwakilisha East African, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know, a few weeks ago alikuwa ameachia ngoma yake ya Komasava video na ilikuwa ni kama remix ya Can't That, sababu ni remix ambayo pia ni video ambayo amemhusisha msanii kutoka huko nchini Marekani afahamika kwa jina la Jason Derulo. So kuna mengi makubwa yametokana au kuna mengi makubwa yametokea kutokana na video hiyo au featuring hiyo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo. By the way, nikukumbushe tu kwamba vitu vyetu kuna habari mbalimbali, michezo, burudani, mikasa hapa na pale na vitu vingine kadha wa kadha unakuja kupata hapa kwetu Fetty Media. Nikueleweshe kwenye upande wa mikasa. Mikasa situation fulani ambayo mtu anakuwa anakutana nayo, condition fulani mtu ambayo yuko nayo aidha kwenye mahusiano, katika issues hapa na pale, katika maisha, familia, kutengwa na familia, kutapeliwa mali na vitu vingine kadha kadha, kurogwa, kupokonywa mume na mambo mengine kadha kadha ambayo unajua hatuwezi tukafanana. Kwa hiyo huyu anaweza kapitia hili, mwingine hili, mwingine lile, mwisho wa siku ukiyakusanya yote inakuwa ni mikasa. Eh bana, wacha tu focus mbele zaidi, na as I told you before kwamba issue kubwa ambayo inazungumziwa kwa sasa ni ngoma ile ambayo ameifanya Diamond Platnumz, hiyo remix ya Komasava ambayo amemshirikisha msanii kutoka huko Marekani. Ni ngoma ambayo anazidi kutikisa kwa ukubwa sana sasa hivi, licha ya kwamba watu walikuwa wameibeza sana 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 sana, lakini mwisho wa siku wale watu ambao walikuwa wanabeza, mwisho wa siku wameipokea vizuri, wameikubali kutokana na the way inavyozidi kwenda viral. Target ya Diamond ilikuwa ni nini hapo? Unaweza ukaona. Kwanza kabisa tukumbuke Diamond ni mfanyabiashara, huwa hakurupukagi katika masuala mazima ya biashara yake, huwa anazingatia sana sana sana. Despite of all people, unaweza ukaona pengine kuna sehemu amezingua na namna gani vipi, lakini yeye akili yake au unaweza sema management yake pia inakuwa ni miongoni mwa management ambazo zinakuwa zinamsimamia msanii kwa ukubwa na kwa umakini mkubwa sana. Wengi sana walikuwa wameishi kwamba Diamond na Jason Derulo au msanii yoyote kutoka huko Marekani basi wafanye ngoma, wafanye new collab, yani isiwe ni remix kama hivi ambavyo wameifanya hiyo Komasava. So wengi sana walikuwa wametoa comment kwamba okay, baada ya kuconnect picha, kuconnect posts hapa na pale, wakaona maybe kuna new song inakuja between them, lakini mwisho wa siku ikawa ni Komasava video. Kwanza kabisa ni video ambayo imepokewa kwa kubwa sana, ndani ya masaa 6 ilikuwa ishashika kwenye trending na ina viewers almost 600,000 kama sikosei, ndani ya masaa 6, which is very very big, kwa sababu ukiangalia kuna wasanii wengi sana hapa TZ wanafanya mziki mzuri, lakini ndani ya masaa 6 mtu aweza kufikisha viewers hao 600,000, lakini yeye baada tu ya kurelease basi, licha kwamba ana mashabiki wengi tofauti sehemu tofauti tofauti, lakini mashabiki ndakindaki watu wanatokaga nyumbani kwanza, wazalendo. So ni kwamba amekwenda viral viral sana. Ilianza mdogo mdogo katika East Africa, then tukaona West, South, yani Afrika yote. Mwisho wa siku ngoma ikisimama ina trend Ghana, ina trend Nigeria, ina trend huko mabara wenzetu kwa magharibi, ukianza na Marekani yenyewe ina trend Canada, iko trending Australia, iko trending Norway, iko trending UAE, nazungumzia falme za Kiarabu. So ngoma inazidi kupeta, ngoma inazidi kwenda na tunazidi kuona watu wengi wakizidi kuisupport. Umeona, na tumeona familia ya Diamond imeonekana kuwa ni familia ambayo iko very supportive kwa ndugu yao, mdogo wao, msanii wao. Umeona, so I think that things ni kitu ambacho kina add value katika mziki wa msanii, kwa sababu wewe uko na familia, familia haiko supported sana na wewe, maybe sio watu wa mitandao, lakini unakuta mwingine familia kabisa ni watu wa mitandao, lakini kusupport ngoma yao, ngoma ya kwako inakuwa ni ngumu sana. Tujifunze kutokana na familia ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akiwa jambo lake lolote lile ambalo linahusiana na muziki wake au maybe matangazo na nini, basi moja kwa moja Familia, Mama Dangote, Esma Platnumz na watu wengine wale wote wa karibu, lakini vile vile bila kusahau watangazaji wake na wafanyakazi wake wote wanakuwa wana support. Lakini ukiangalia kwenye upande wa pili kidogo watu wanakuwa ni wavivu sana, sijui kutokana maybe wanakuwa wanapata posho hao watu ambao wanakuwa na support, lakini I'm sure wanafanya ile for real love, kutokana pia kurudisha thanks kwamba ni watu ambao wameajiriwa kupitia Diamond Platnumz, ni watu ambao wanakula kupitia Diamond Platnumz, that's why wanakuwa wanamsupport. So ikawe funzo kubwa hata kwa Alikiba, ikawe funzo kubwa hata kwa wasanii wengine huko walio na majina na wasio na majina, kusapotiana. Tuhimize ndugu zetu wa karibu, tuhimize marafiki, tuhimize mashabiki wazidi kutusupport pia, si wasiishie tu kuangalia kuview on YouTube alafu kushare maybe on digital platform za kwao au WhatsApp and wherever ambako wanatumia mitandao ya kijamii, wasisite kushare kile kitu ambacho msanii wao anafanya. So hiko ni kitu ambacho kitazidi kuongeza ukuaji kwanza wa msanii, vile vile ukuaji wa ngoma zake. Maybe una mtu ambaye yuko Kenya, una mtu ambaye yuko nje huko hajui kabisa kwamba kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz in Tanzania, lakini ukitumia wakati mzuri maybe ukaweka status pale vizuri, watu wapata kuona kwamba okay, kumbe kuna msanii from Tanzania anaitwa mtu fulani na anafanya hiki na hiki. So kile kitu kinazidi kumuongeza thamani ya msanii, lakini ukiangalia msanii anatoka nje ya Tanzania, anazidi kutuwakilisha Tanzania, anazidi kuwakilisha bendera ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na ukiangalia pia in East Africa ni msanii ambaye ameshika namba 1 kwenye hii Afrika Mashariki, kuzungumzia Uganda, Rwanda, Kenya na nchi zingine kaa hizo ambazo ziko ukanda wa Afrika, anazidi kuwakilisha vizuri. Bana, ndugu yangu, ni hayo tu kwa siku ya leo, lakini kabla sijamaliza niendelee kusisitiza kwanza kabisa kusubscribe, kuturn on notification. Ukisha turn on notification pale, basi unakuwa miongoni mwa watu ambao mko katika ile list ya wadau vindakindaki, wanachama wa Fetty Media. Basi moja kwa moja unazidi kuhabarika, kupashika habari moto moto kutoka kwetu. Vile vile usisahau kualika marafiki zako wawili watatu wapate kusubscribe, kuturn on notification, ili mradi tuwe a big crew ambao tunakuwa tunapata hizi habari moto moto kutoka kwetu. Nikumbushe tuna habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingi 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 mno. Na ukiangalia this season here kuelekea mwezi Disemba huko, inshallah Mungu apate kutuvusha, lakini nakwambia kuna mambo mengi makubwa ambayo sisi kama Fetty Media, kamati nzima ya Fetty Media, bodi nzima ya Fetty Media, presenters wote wa Fetty Media, we have a lot of things to share with you, so make sure una be close na device yako hiyo ambayo inakuwezesha kutunasa Fetty Media wherever you are. Basi unakwenda kuzipata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia kifaa chako unachokitumia kupitia chaneli hii hapa ya Fetty Media. Nikushukuru sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.